Jaza nafasi ya mbele. Haleluya. Sitaki kuchukua muda mrefu sana, lakini namshukuru Mungu kwa ajili amenilinda, ameniweka huru, ameniweka wakfu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu siku ya leo, tarehe kama ya leo, tarehe 6 mwezi wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Niliweza kupoteza rafiki zangu ambao niliingia nao kambini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini namshukuru Mungu because it was the will of God. Haleluya. Ilikuwa ni mapenzi ya Mungu. Mimi namshukuru Mungu ameniweka mzima. Out of 4029 youths. Haleluya. Out of 4029 in Naivasha, tuliweza kutoka vijana 3,075. Wengine walitoroka hawakustahimili. Wengine waliaga because of the harsh climate. But I thank God. Ninamshukuru Mungu. Oh Father, I worship you. I give you the glory, I give you the adoration, Father. Mimi ni mzima. Sijui nilimpia nini Mungu. Sijui ni nini nilifanya mbele za Mungu mpaka akaniweka kusimama mbele yenu siku ya leo. Haleluya. Kwa kweli nina siri ndani ya Yesu. Hata wewe uko na siri na Yesu. Si ujipigie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tuongelee about the watu ambao walikuwa na ukoma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu ambao walikuwa na ukoma. Unajua kitambo ukoma, ulikuwa ukiwa na ukoma unafanya nini? Unatengwa, si ndio? Wewe haufai kuchangamana na watu. Si mnajua ugonjwa venye unakaa? Unakatika katika vidole, unakatika vidole vya mguu. Bwana Yesu asifiwe. And it's an infection. Bwana Yesu asifiwe. Ugonjwa huko ukikupata, wewe umesahau na nchi yako, umesahau your city, your people. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna hawa watu wanne ambao nataka tuwaongelee siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Wakoma ambao walitembea na uweza wa Mungu. Wakoma ambao walitembea na nguvu za Mungu. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hebu hili neno nitakapolinena kwako siku ya leo. Hebu kwanza kila mtu ainue kitabu na kalamu. Inua kitabu na kalamu juu. Plus your Bible. Acha tuone maskaiva kwa nyumba ya Mungu. Inua Biblia yako juu. Hebu kama umeinua Biblia na mwenzako hajainua Biblia, muulize who are you? Muulize who are you? Hai. Sasa mmegundua kwa nini baraka inachelewa? Haleluya. Jifunze kutembea na Biblia yako. Wewe ni mtumishi wa Mungu kulingana na utaratibu wa Melkizedeki. You are the chosen priest. Haleluya. Wewe si mtu hivi hivi bwana. Achukue Yerusalemu kae hivi hivi. How? Muulize mwenzako how? Bwana asifiwe. Tujifunze kubeba Biblia na mahali pa kuandika. Unajua siku moja nitakuja, acha niwaambie daddy, siku moja nitakuja na mtihani. Bwana asifiwe. Siku moja nitakuja tu na mtihani. Na nikuje nipe kila mtu. Bwana asifiwe. Na nitafundisha neno moja, mstari mmoja tu. Alafu nakwambia ujibu maswali. Haleluya. Neno la Mungu lazima liingie kwako by force, by fire.
Amen.
Lazima utembee na neno. Alisema Yesu, wakati wote niko duniani, I am the light of the world. Kama yeye ni mwanga wa dunia, huo mwanga unaangazia nani? Haleluya. Huo mwanga unaangazia nani? Sasa unakuangazia na kuna tu vitu vitu ufanyi. Haleluya. Hai, ambia mwenzako next Sunday. Kwanza next Sunday. Usipoingia na Biblia hautakula peremende. Haleluya. And I mean it. Unajua tukiwa kule kambi, Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata kama wewe ni mwanajeshi, kuna mtu huwezi msahau. Mungu. Mungu. Mtu anaitwa Mungu. Hai. Nakwambia utavua hiyo krauni, utaweka bunduki, utaweka hiyo rungu chini na utaingia kwa nyumba ya Mungu na utamwinamia. Haleluya. Hey. Mimi siku ya kwanza nilipoalikwa nihubiri, unajua nilienda nikawaambia aje. Mimi naitwa Felix aliyebarikiwa, na mimi nimekuja hapa kutrain, lakini pia mimi ni pastor. Haleluya. So, unajua kuna venye mtu anaweza kuangalia angalia hivi aone, hapana. Huyu, niambie, hey, wewe mlevi mzima unaweza kaa pastor? Hey, nikamwambia, hey, mimi ni mlevi, nimeloa roho Bwana. Haleluya. Mwambia, hey, nimelewa roho Bwana. Sijakataa, mimi si mlevi, mimi ni mlevi. But of the Spirit of God. Haleluya. Unapendeza. Nyuso zinang'aa. Haleluya. Ana kamili. Bwana asifiwe. Hey, tuingie katika maandiko. Je, nikianza story hapa tutamaliza. From the book of 2 Kings chapter 7 from verse 3 mpaka verse 8. Nitasoma kwa Kiingereza kisha tutasomea kwa Kiswahili. Na Bwana alibariki neno lake. Maandiko inasema, "Now there were four leprous men at the entrance of the gate, and they said to one another, 'Why are we sitting here until we die?'" Hallelujah. Verse 4, if we say we will enter the city, the famine in the city, and we shall die there. And if we sit here, we die also. Now therefore come, let us surrender to the army of Syrians, for they keep us alive, we shall live, and if they kill us, we shall but die. And they rose at the twilight to go to the camp of the Syrians. And when they had come to the outskirts of the Syrian camp, to their surprise, no one was there. No one was there. Can you underline that line? Kama Biblia unatumia ni yako, underline hiyo mstari. For the Lord had caused the army of the Syrians to hear the noise of chariots and the noise of horses, the noise of a great army. So they said to one another, "Look, of the Hittites and the kings of the Egyptians to attack us." Therefore they arose and fled at twilight and left the camp intact, their tents, their horses, and their donkeys. And they fled for their lives. Verse 8. And when these lepers came to the outskirts of the camp, they went into the one tent and ate and drank and carried from it silver and gold clothing and went and hid them. Then they came back and entered another tent, and they carried some from there also. And they went and they hid it. Bwana asifiwe. This day is a day of good news, and we remain silent. If we wait until morning light, some punishment will come upon us. Now, therefore, come, let us go and tell the king's household. Tusomee kwa Kiswahili. Bwana asifiwe. Nenda tukakuwa wazungu by force by fire. No.
Alikuwa na mix mix. Tusomee.
Amen. Kitabu cha Wafalme wa Pili 7 kuanzia 3 inasema, basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakikiambia kungali giza bado. Wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa na kuchukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili, vile vile wakachukua vitu wakaenda wakavificha. Ndipo wakaambiana mambo haya tufanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema na sisi tunanyamaza. Mkingoja hata kutakapopambazuka, madhara yatatupata. Basi twende tukaambie watu wa nyumba ya mfalme.
Bwana alibariki neno lake. Baba, nakushukuru, ninakuinua. Jehova Mungu, tumesikia neno lako Bwana likisomwa na mtumishi wako. Napoenda kulinena Bwana, nitumie kama chombo, mfalme wa amani. Bwana, nisinene yaliyo yangu, nikanene yaliyo yako. Achilia Roho wako Bwana akaniongoze. Kwa ajili wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu. Nakataa kila roho ya kufunga mawazo ya watu wako. Kwa jina kuu la Yesu Kristo, natangaza kibali juu yao. Neno hili wakalipokee na litaongoza katika kazi zao. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wimbo wa wana SDA unasema, kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami, kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Haleluya! Kishindo cha wakoma kilifanya nini? Kilikimbiza kina nani? Tumetangulia kusema ya kwamba ukoma ni ugonjwa ambao ungekuwa nao ungetimuliwa katika mji. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hawa wakoma wanne, tumeambiwa makazi yao yalikuwa ni wapi? Katika lango la kuingia mji. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio yalikuwa makao yao. Bwana Yesu asifiwe. Walitengwa, hawana cha kukula, hawana maji ya kukunywa, hakuna kitu.